Naitwa Tabibu John Lupimo kutoka Lupimo Sanitarium Clinic. Mimi ni mjumbe wa Baraza la Tiba Asili na Tiba Mbadala Wizara. Nashughulika na shughuli za tiba asili na nina kliniki zangu karibu mikoa 8 hapa Tanzania. Lakini pia na kiwanda cha dawa cha kusindika dawa asili, kiwanda kidogo. Umuhimu wa maadhimisho haya ni kwamba kutambua tiba asili na mchango wa tiba asili katika jamii. Ukiangalia ni kwamba mwanzoni watu tiba asili walikuwa wanaiona kama ni kitu, kama ni ushirikina. Kwa hiyo mtu ukimwambia bwana anatumia dawa asili anafikiri kwamba labda unatumia dawa za kichawi. Lakini sasa mwamko umekuwa mkubwa, watu wanaelewa umuhimu wa dawa asili, kwamba dawa asili ni dawa ambazo zina kemikali, lakini zina kemikali ambazo haziathiri afya ya binadamu, lakini zinasaidia kutibu magonjwa yanayokuwa yameshindikana au magonjwa yanayojirudia rudia katika tiba za kisasa. Kwa hiyo ni kama mbadala wa tiba, kwamba ukianzia tiba ya kisasa ya kizungu, ukiona inashindikana, basi unakwenda kwenye tiba asili. Lakini kuna wengine wanaanzia kwenye tiba asili, wakiona maendeleo labda yanachelewa, wanakwenda kwenye tiba za kizungu. Kwa hiyo yote ni tegemea na mtu anaamua kwamba aanzie wapi, lakini tiba zote ni tiba za muhimu, tiba nzuri ambazo zinamsaidia mwanajamii. Labda niseme tu kwamba kuna watu wengine wanakuwa wanabeza tiba asili. Yani nadhani kubeza tiba asili ni kutoelewa, kwa sababu dawa karibu nyingi hata hizi za kizungu zinatokana na mimea. Kwamba inachukuliwa, wenzetu wa tiba za kizungu wanazichukua dawa wanazipeleka viwandani, wanazisindika, halafu wanaweka katika fomu ya aidha vidonge au sindano au juice, lakini ni dawa ambayo imetokana na mimea. Kwa hiyo sisi watu wa tiba asili tunachukua mimea kama ulivyo, aidha tunausaga au tunauponda ponda, tunachanganya na maji safi, tunachuja, mtu anakunywa dawa ambayo iko fresh. Kwa hiyo ni dawa ile ile, iwe imesindikwa kiwandani, dawa ile ile, iwe imechukuliwa au mnapewa kwenye huduma za tiba asili au tiba ambazo sio za kizungu, basi unakuta kwamba dawa inakuwa ni ile ile na inafanya kazi vizuri. Kwa hiyo niseme tu kwamba basi pia tunashukuru serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kuitambua tiba asili na kuiweka katika kuitungia sheria, kwa sababu tiba asili iko katika kisheria, ni tiba inayotambulika, na ndio maana hata serikali inahamasisha watu kutumia tiba asili. Na ukiangalia kwa mfano katika wimbi la corona, dunia nzima ilikuwa imehangaika kupata dawa, lakini sisi watu wa tiba asili tumepambana, tumefanya kila kinachowezekana tukaliokoa taifa letu katika wimbi la corona. Dawa asili zimetumika sana, zimetumika sana kuokoa jamii. Lakini pia tukiangalia katika magonjwa, kwa mfano magonjwa haya ya pumu, magonjwa haya ya sukari, magonjwa haya ambayo yanakuwa ni sugu kwa upande mwingine, basi kwa upande wa tiba asili yanakuwa yanapatiwa ufumbuzi na watu wanapona. Lakini pia nitoe wito kwa madaktari wa tiba za kizungu kwa yale magonjwa ambayo wanaona kwamba kwa tiba za kizungu yanaona kwamba yani hayafikii mwisho, yanajirudia rudia, basi watupeleke kwenye tiba za kiasili. Wawashauri wagonjwa waende kwenye tiba za kiasili. Na ndio maana wizara imeanzisha kuna kitu kinaitwa rufaa, lakini pia tiba jumuishi, kwamba sasa hivi dawa za asili pia zimeingizwa kwenye mfumo wa tiba za kizungu. Ina maana kuna hospitali zimeteuliwa rasmi kwa ajili ya kupeleka dawa asili na zinafanya kazi vizuri. Kwa hiyo basi pia kama mganga wa asili akiona tatizo hili liko nje ya uwezo wake, asisite wala asimcheleweshe mgonjwa kumrifaa aende kwenye tiba za kizungu, kwa sababu pia kuna fomu maalum. Baraza la Tiba Asili imeandaa fomu maalum kwa ajili ya kurifaa mgonjwa ambaye ametibiwa kwenye tiba za kiasili, anaona kwamba hafaidiki, basi apeleke kwenye tiba za kizungu. Lakini pia fomu hiyo inamshauri pia daktari wa tiba za kizungu anayeona kwamba ugonjwa huu hauendi vizuri kwenye tiba za kizungu, basi anaweza akamrifaa pia akampeleka kwenye tiba za kiasili.
Kikubwa sasa wito ni kwa wale waganga wa tiba asili, tunawatoa wito kwamba tujisajili. Tujisajili, wewe mwenyewe mganga ujisajili ili serikali ikutambue, lakini pia usajili dawa zako, lakini pia hata wasaidizi wako wasajili ili basi tiba ziende vizuri. Inakuwa changamoto kama mganga hujajisajili, labda bahati mbaya ukampatia mgonjwa akafa. Kwa hiyo wataangalia wewe ni mganga umesajiliwa, dawa zako zimesajiliwa, eneo la kufanyia kazi limesajiliwa. Kwa hiyo kama hujafika huko kote unaingia matatani. Kifo, hakuna tiba inayotibu kifo. Hata tiba za kizungu kuna watu wanakufa, ndio maana kuna mochwari. Lakini pia kwenye tiba za kiasili pia kifo kipo. Kwa hiyo sasa ili kujua katika sehemu nzuri, hakikisha kwamba taratibu na miongozo ya serikali ya tiba asili uweze kuifuata na uweze kuwa katika sehemu salama.